Wanasema kazi ni kazi, mradi mkono uende kinywani. Msemo huu unabebwa na maamuzi magumu aliyoyafanya Christina Joseph baada ya kuacha kazi aliyoisomea na kuibukia kwenye uuzaji wa majeneza.
Mimi nilikuwa ni katibu muktasi, nilifanya kazi huko kwa miaka kadhaa. Nilitoka huko nikatulia nyumbani kwa muda fulani. Baada ya hapo kuna mtu alitokea akanifuata. Akaniambia kuna kazi ya kuuza majeneza, unaweza? Nilikuwa na hofu, lakini unajua vitu hivi sio mchezo. Nisema tu nitaweza, hadi kwanza kukala hivi vitu afu peke yako nitaweza. Lakini nimeomba tu Mungu. Ila cha ajabu nashangaa sikuwahi kuota hata siku moja tangu nimeanza kazi.
Christine ambaye amedumu kwenye kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 5 anasema awali amekuwa akipata wakati mgumu hata kuwaeleza baadhi ya watu wanaomzunguka kuhusiana na kazi hiyo anayoifanya.
Wow, unajishughulisha nini? Naambia mimi utaiweza hiyo kazi yangu? Unaweza hapo ukanikimbia bure ujue. Ah, wewe niambia baba, wewe huwezi. Wewe yani unaweza ukanikimbia hapa. Hamna sema. Naambia mimi bwana nauza majeneza. Kwanza unakuta mtu anapata shock. Majeneza? Naambia mbona unastuka? Sasa nilikwambia huwezi.
Baadhi ya watu waliompokea wakati anaanza kazi hiyo wanaeleza namna walivyompokea na maendeleo yake kwa sasa.
Wakati anakuja, kwa kuwa hakuwahi kufanya, alikuwa ni mgeni, lakini kwa sababu tu alitukuta ambao tumezoea hii kazi, tukawa tunampa moyo kwamba inawezekana. Taratibu taratibu akaweza kuizoea. Changamoto zipo ndogo ndogo, unajua hii kazi kidogo ina sio ku, yani kazi ambayo sio kazi ambayo kwamba yani kirahisi kuizoea, lakini kadri unavyozidi kuifanya basi unasema kwamba ni kazi tu kama kazi zingine, na kazi yetu uzuri ni huduma, basi ikabidi tu naye kaizoea.
Lakini Christine anasema bado ndoto yake ni kujiajiri kupitia kazi yake licha ya changamoto ya mtaji anayokumbana nayo kwa sasa.
Natamani hata kesho nipate vifaa vyangu, niwe na ofisi yangu mwenyewe, kazi yangu ya mwanzo. Lakini hata hii pia naipenda. Kama Mungu anabariki basi zote.
Mwisho anamaliza kwa kuiasa jamii kutochagua kazi na kuwa na tabia ya kujiongeza.
Mwanamume mwingine unakuta hawezi kufanya kazi nzito, lakini kuna wanawake wengine ambao wanazimudu hizo kazi, wanafanya. Kama kusafiri na magari masafa marefu. Wanawake wapo, unajua wanaendesha masemi makubwa. Hizo ni kazi za wanaume. Kama mimi hizi kazi zenyewe ni za wanaume, lakini mimi mwanamke niko hapa nafanya.
Hapa ni baadhi ya majeneza ambayo tayari amekwisha wekewa baadhi ya urembo, na moja ya vitu ambavyo Christine amejiongeza ni pamoja na yeye mwenyewe kununua bidhaa hizi za urembo pamoja na kujifunza kuzipachika, ambapo shughuli hiyo anaifanya ikiwa ni sehemu ya kujiongezea kipato nje ya mshahara wake. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.